Bado ni mwendelezo wa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana kulipokuwa kuna mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sport Club alipoweza kumkaribisha Mbao FC kunako Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 1 karibia na dakika 26 ndio mchezo ulienda kwanza kutokana na matatizo ya kiufundi zaidi, ambapo taa zilikuwa zikizingua na watu waliweza kweli kulalamika kwa kile ambacho kiliweza kutokea, lakini mwisho wa siku kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Wachezaji wa Simba waliingia uwanjani and then wakatoka, lakini baadaye taa zilipowaka basi wakaweza kurejeshwa na wahusika wakaweza kuomba radhi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Mchezo ule ulipigwa vizuri kabisa, lakini baada ya kupigwa kwa mchezo huo basi tulipata kujionea matokeo kama ambavyo tulipata kuyaona matokeo yalikuwa ni Mbao 3 Simba 2, ambapo haikuwa kesi, ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Simba Sport Club pamoja na Mbao, Simba akienda kulizwa na kujiharibia kidogo kwa kuwa hajawahi kufungwa magoli mengi tangia mchezo I mean, tangia ligi kuu msimu huu imeweza kuanza, magoli wa kwanza kumfunga Simba magoli mengi kama hivi, basi tunaweza kusema ni Mbao FC. Lakini tukumbuke aliyekuwa golini alikuwa sio Aishi wala aliyekuwa sio Kakolanya, alikuwa ni kipa kinda namba 3 kabisa, namzungumzia Salim Salim. Basi ndo kama hivyo. Meddie Kagere pamoja na Mirija Thumani walifunga mabao mawili, lakini Rajabu Waziri pamoja na Jordan wenyewe waliweza kufunga kwa upande wa Mbao. Basi kutokana na kile kilichotokea, Mo Dewji ameshindwa na yeye kujizuia, amekuja na kutoa lake la moyoni. Najua wengi mnatamani kujua Mohamed Dewji amesema nini. Bana Mohamed Dewji japokuwa hajaenda straight on point kwamba ndo kitu ambacho amekizungumzia, lakini ukitafsiri hichi unaona kabisa kimehusishwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya jana. Ameweza kuposti picha wachezaji, picha ambayo imepigwa ambapo walikuwa na mazungumzo through basi internet, ambapo walikuwa wamepigiana simu kwa njia ya video call, lakini wakaamua kupiga ile picha iliyopostiwa. Basi ni picha ambayo ipo kwenye laptop, wachezaji wa Simba wakionekana wako katika mazungumzo na nyuso zao zikiwa hazina furaha kabisa. And then akaandika hivi: tusonge mbele Simba, tujipange kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho Agosti 2, 2020, Simba nguvu moja. Tafsiri hapo ni nini? Tafsiri hapo basi ni kitu ambacho kimeweza kuendelea siku ya jana. Haki Simba hatamani kufungwa. Simba siku zote always anatamani kushinda na hawakutaka kuendelea kujiwekea madoa. Mpaka sasa hivi Simba imekwisha kupoteza michezo minne ligi kuu Tanzania bara na ikiwa ina michezo mitatu mkononi. Hatujapata kujua ndani ya michezo hiyo hapo wataenda kufanya nini. Wacha tusubiri na tuone. Lakini maoni ya wadau mbalimbali wamefunguka na kusema kwamba sio kwa klabu bingwa bosi, kumbe unajua mwisho wenu FA. Klabu bingwa hakuna kununua mechi, kuonga marefa kwa timu hiyo ya Simba Sport Club ikivuka hata round ya pili tu imejitahidi sana. Kule kuna timu zina roho mbaya kwa Simba hii ikikutana na Esperance, Zamalek, Mamelodi, Raja, TP Mazembe, kama sio 20 kwa bila, ligi zao hazina figisu figisu kama hii ya kwetu. Bingwa anatengenezwa kama anataka kupambana klabu bingwa, sajili wachezaji wa bei wanaojua, acha janja janja, toa pesa usajili watu wakalete ushindani klabu bingwa Afrika. Kwa usajili wenu wa milioni 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mtasubiri sana klabu bingwa. Ni maoni ya kwake Malume wa Malume. Lakini pia Wema the Giraffe anasema bosi kasema mimi ni nani nipinge. Mwingine anasema kwamba ndo cha muhimu. Huyu hapa anasema kidigitali zaidi Simba ya Ulaya. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba bosi kasema mimi nani hadi nibishe, huo ndio ushindi uliobaki. Lakini mwingine anasema amina, watu wa 4G piga kelele. Lakini mwingine anasema kubwa sana hilo bosi. Huyu hapa anasema anaitwa Double 12 anasema nguvu moja. Huyu hapa anaitwa Chifu anasema tunashinda. Mwingine huyu hapa basi anasema kweli. Lakini huyu anaitwa Smapuga anasema kweli bosi. Kasimu yeye anasema kwamba ndiyo iwe mpango kazi wa sasa, huku kwenye ligi kuu kumeshamamaliza, kilichobaki ni mazoezi tu. Kwa kweli watu kidogo wanavyoandika ja. Lakini huyu hapa anaitwa Jonas anasema kwamba Anasema kwamba Simba mikono juu kwa ushauri na saa juu ya afya yako basi. Aha. Lakini huyu hapa anasema inshallah kaka Mo, we love you. Lakini huyu hapa anasema kwamba hivi kutakuwa na mapumziko kweli, maana isije ikawa ya Yudi Songo. Sioni haja ya mapumziko, corona tumepumzika pa kutosha, ni maoni tu Mo Dewji. Mwingine huyu hapa, huyu anasema huyu ni matangazo kidogo, watu wamekuja kutangaza biashara zao kwenye posti za watu, lakini huyu hapa anasema sema matangazo ni mengi. Huyu hapa anasema basi vyura wamefurahi jana tumefungwa na Mbao, lakini wakikumbuka 4-1 wanatamani ardhi pasuke wajifukie. Huyu hapa anasema kila laheri Simba yetu, uwekezaji wako umeleta furaha na hatua za mafanikio na kuombea heri Mo Dewji. Lakini huyu hapa anasema kikweli kocha apunguze mzaa, mechi 4 sare 3 na kufungwa 1, haya yatakuja kuwa mazoea. Huyu hapa anasema hakuna matata bosi, sie jambo letu lilishakwisha, tukutane Sumbawanga Simba Sport Club Mo Dewji. Huyu hapa anasema baba akasema nani apinge. Mwingine huyu hapa anasema imeisha hiyo bosi Mo Dewji, Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema bila kununua mechi hatushindi, inabidi TAKUKURU wachunguze. Mwingine huyu hapa anasema lengo ni kimataifa na sio hapa Afrika Mashariki, hapa sisi tumevuka. Huyu hapa anasema true boss, nadhani furaha tulishaipata kwa vyura na wiki yote ilikuwa ni sherehe za ushindi, but all in all I think kuna kitu kinaitwa consistency ni muhimu sana hasa tunapoenda kushiriki Champions League. Lakini huyu hapa anasema create of all time Mo Dewji. Huyu hapa great all of all time Mo Dewji. Huyu hapa anasema ndo kilichobaki bosi. Mwingine huyu hapa anasema mimi nasubiri tu zile 5-5 zirudi tena. Huyu hapa anasema mapambano yanaendelea mkuu, tunakuombea kwa Mungu akupe uzima zaidi uendelee kuipambania timu yetu. Huyu hapa anasema tajiri Mo Dewji anaongea na vijana wake wa kazi, hayo mambo Yanga wanayaona kama uchawi ise. Lakini huyu hapa anasema sisi tuna comment wapi jamani, sisi vyura tuna comment wapi jamani? Mwingine anasema bosi wa bosi yupo hadi FB. Huyu hapa anasema online meeting technology advancement. Lakini yote kwa yote ni kutokana na Mo Dewji alikuwa akiongea na wachezaji wake through internet. Lakini huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja, finali Simba 4 Namungo 0, tukutane uwanjani. Huyu hapa anasema kwamba anasema kabisa bosi, Mungu atusimamie tukachukue ubingwa wetu. Huyu hapa anasema aise, hapana. Huyu hapa anasema kitendo cha Simba kufungwa na Mbao ni sawa na mende kuangusha kabati la vyombo. Lakini huyu hapa anasema matangazo ni mengi, watu wanatangaza kupitia posti kubwa kubwa kweli. Huyu hapa anasema timu kubwa hata screen ya kutosha, 7 natumia da sio Apple. Kweli hii ndo Simba tunayoijua. Lakini huyu hapa anasema kwamba hapana. Huyu hapa anasema inshallah kombe la FA pia ni la kwetu Mo Dewji. Huyu hapa anasema kwamba sasa nendeni mkaidharau Namungo, kisa timu ndogo mtuue kwa pressure. Huyu hapa anasema kwamba kabisa bosi. Huyu hapa anasema bosi kasema nguvu moja bosi. Huyu hapa anasema mpe wa hapo. Basi sina la zaidi. Hivyo ndo baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali walichoweza kukiongea kunako posti ambayo ameweza kuitoa Mohamed Dewji kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku hiyo ya jana, Simba Sport Club ikiweza basi kuchapwa na kupokea kipigo kitakatifu mbele ya nani? Mbele ya Mbao FC. Yani ndo Simba magoli mengi walioyafungwa ni goli moja moja kwa sasa hivi, hayo ndio magoli mengi ambayo wamepokea, na tunadhani basi kocha akiacha mzaa, basi kila kitu kitaenda sawa. Bin Sawi amepanga kikosi, yani kikosi kimebadilika mazima, hakuna hata mchezaji ambaye aliweza kucheza kunako ile mechi ya Yanga ameweza kucheza, sijui ndo wanabakizwa kwa ajili ya next mechi ambayo Ni kwa ajili ya fainali ama ni vipi? Hatujapata kujua, wacha tusubiri na tuone. Ni Agosti 2 kutakuwa kuna fainali ya FA, Simba Sport Club na Namungo pale katika viwanja vya Nelson Mandela kule mjini Sumbawanga. Nipende kukushukuru, dropisha comment yako hapo chini uniambie kwamba umechukuliaje kauli hiyo ya Mohamed Dewji, na wewe una lipi la kusema, unamuunga mkono ama una lipi la kuongea, na una ushauri gani kwa kocha Vandenbroeck? Basi acha maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma. Nilikuletea mchongo mzima wa habari hii, sauti uliyopata kuisikia naitwa Sport Lady Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV. Dream Online TV tunakuambia we live, we love. Bado.